Gospel Fest.
Okay, mtazamaji wa BTVONLINE, tupo Dodoma kwenye uzinduzi wa albamu ya dada Rachel Kaya, lakini hapa nimeonana naye mgeni rasmi wa siku hii ya leo ambaye amehudhuria na amejitoa vilivyo kabisa. Niko naye hapa. Habari mzee?
Nzuri sana.
Shikamoo.
Marahaba.
Ulijisikiaje kuwa mgeni rasmi?
Mimi ni kwenye matamasha haya sio mara ya kwanza. Kwa hiyo nikimpata mwimbaji yoyote ambaye anataka kupata nafasi ya kufanya vizuri kwa maana ya kupata support, huwa sisiti. Na naamini maneno ya Mungu kwenye Biblia anasema heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo wakati mwingine ukipata mwaliko kama huu wa Rachel, ni rahisi kujitoa kwa sababu unajua unajenga jamii ambayo itakwenda kumpokea Mungu na kwa hiyo huwezi kusita. Kwa hiyo aliponiambia kwamba anatamani niwe mgeni wake rasmi, si wala sikusita, niliona jambo la kawaida, lakini pia jambo ambalo linaenda kujenga jamii itakayokuwa inamjua Mungu.
Okay, umesema sio mara ya kwanza. Unaweza kutuambia ni mara ngapi au umekwisha kusahau?
Siwezi kutoa, ni nyingi mno kwa sababu mimi nimeishi sana Mbeya, baadaye nikaenda Kilimanjaro kwa maana ya Moshi. Kwa hiyo matamasha mengi nimeshiriki na kuwa sio lazima kuwa mgeni rasmi, lakini yale ya kushiriki na kujitoa ni mengi mno.
Tunaona kola hapo, ina maana wewe ni mchungaji, si ndio?
Ndio, mimi ni mchungaji, naitwa Mchungaji Tito Haule. Ni mchungaji wa Diocese ya Mount Kilimanjaro, kanisa Anglikana. Lakini kwa sababu mimi ni mtumishi pia wa serikali, kwa hiyo kwa sasa nafanya kazi Dodoma, ndio maana natumika hapa kanisa kuu Roho Mtakatifu hapa Dodoma.
Kwa unatumika kote kote Kilimanjaro, ukienda kule ndo kwenyewe ndo nyumbani, si ndio?
Ndio, kule ni kwa sababu ya kazi, kwa hiyo niko hapa, lakini natumika mahali popote, ila mradi ambapo pana kanisa Anglikana.
Alafu hapa
Kwa hiyo natumika popote, nikisafiri natumika Dar es Salaam, natumika Mbeya, popote ambapo nadhani naweza kufika na kuanza kutumika.
katika matamasha yote uliohudhuria, unaweza kutuambia tamasha la leo ni kitu gani cha tofauti umekiona?
Tamasha la leo ni kitu cha tofauti kabisa ambacho nimekiona. Rachel ni mdada na nimeona ana support kubwa ya akina dada wenzake. Hiyo peke yake nimeona ni jambo nzuri, na mara nyingi sana wadada huwa hawapendi kutoa msaada kwa wenzao, lakini kwa hii nimeona la tofauti sana. Wadada wengi wamemsupport na naamini wakienda hivyo manake wanajenga. Kumbuka Biblia inasema akina mama ni jeshi kubwa.
Okay, umejipanga vipi kuwasapoti labda vijana ambao wanakuwa katika vipaji vyao? Kuwasapoti vijana ili waweze kupanda juu, umejipanga vipi au una ndoto gani juu ya hilo?
Mimi sibagui, sichagui mtu wa kumsupport, ila mradi kama anatumika kwa ajili ya Mungu, anatumika kwa ajili ya Mungu, niko tayari kumsupport. Na ni vyema tu wajue akija na awe na lengo zuri. Kumbuka pale nimetoa neno kutoka kwenye waraka wa Yakobo kwa watu wote, ile sura ya kwanza na mstari wa 27, nimesema dini iliyo safi ni ya kwenda kuwahudumia wajane na yatima. Lakini unapowahudumia hao ni lazima wewe mwenyewe, Biblia inasema ujilinde na mabaya yote, ufanye kazi bila mawaa. Kwa hiyo huyo ambaye anapaswa kupata support yangu ni lazima ajue hilo kwamba anamwimbia Mungu, lakini amwimbie Mungu kwa ajili ya kusupport watu wengine, lakini yeye mwenyewe ajilinde pia, ajilinde ili aweze kuwa ameokoka na amuone Mungu.
Okay, neno la mwisho mwambie mtazamaji ama kijana anayekutazama saa hizi ushauri na ni kitu gani afanye ili aweze kutimiza ndoto zake ama maono yake katika kumtumikia Mungu.
Neno langu la mwisho sio kwa vijana peke yao, lakini kwa wale wanaomtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu sio jambo la bahati mbaya. Ni lazima ujitoe mwenyewe, ujitoe muhanga. Mimi nafanya kazi serikalini, lakini nimejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kumtumikia Mungu au kupata support ya watu wanaompenda Mungu, ni lazima ajitoe kweli kweli, ajitoe roho yake, ajitoe moyo wake, ajitoe akili zake, nguvu zake, ili aweze kumtumikia Mungu. Akifanya hivyo atapata support kubwa kutoka kwa watu wengi ambao wanamjua Mungu.
Huyu alikuwa ni mgeni rasmi mchungaji ambaye amehudhuria na ameshiriki vilivyo. Kama ulivyomsikia, jitoe kwa moyo wako wote kama unahitaji kutimiza ndoto zako katika kumtumikia Mungu. Hii ni BTVONLINE, endelea kuitazama.